Wa kanda ya kati Bwana Bakari Msulwa, yeye ndio ametukaribisha na amefanya juhudi kubwa kabisa kuhakikisha wadau mbalimbali wanajitokeza. Kwanza tunashukuru sana kwa makaribisho yaliyokuwa mema kabisa, tumeenjoy Dodoma.
Bila shaka, karibu sana.
Sasa tumejiandaa sisi vizuri, nyinyi kama timu ya Dodoma mmejiandaa vizuri kukabili umati kesho kwa ajili ya usaili?
Kwanza kabisa ni washukuru vijana, wazee, kama alivyosema Chief Judge pale kwamba tuna watu wazima pia wameshiriki, tuna washiriki zaidi ya 70 hivi sasa, na tunafikiria kwamba mpaka kufikia kesho washiriki watakuwa wengi. Kwa hiyo tunawahamasisha wale vijana ambao bado hawajachukua fomu wachukue fomu ili waweze kushiriki, kwa sababu ni shindano la pekee na fursa pekee kwa kanda ya kati. Lakini pili, ni washukuru sana wadhamini wetu ambao wamejitokeza, lakini niwaambie kwamba nafasi bado ipo kwa wadhamini wengine, wale ambao watapenda kujitangaza watumie fursa hii, lakini pia kusaidia hizi jitihada za serikali za kutafuta ajira na kuibua vipaji. Lakini jambo la tatu ambalo napenda kulisema ni kwamba Dodoma pako vizuri, tumepata baraka ya mkuu wa mkoa, ametoa tamko lake kuhusu Club la Royal Show. Pia asubuhi tulikuwa na naibu waziri wa kazi na ameeleza vizuri sana umuhimu wa show hii. Kwa hiyo niwaambieni kwamba kwa wale wanaofuatilia shindano hili na wale ambao watakuja kufikiwa huko Mwanza na Arusha na maeneo mengine, wafahamu kwamba kesho hapa patawaka moto. Dodoma pako vizuri, watu wana ari na naamini kwamba mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo karibuni sana.
Shukrani sana mkuu wa kanda, tuko pamoja na mambo yatakwenda.
Asante sana.